Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Unaona, Mungu ametupa nini? Kinywa na hekima. Maana yake hiki kinywa na hekima, anasema watesi wenu wote hakuna anayeweza kushindana na wewe. Mtesi wako inawezekana ni mtihani, mtesi wako inawezekana ni magonjwa, hakuna anayeweza kukushinda. Mungu amekupa kinywa. Kinywa chako ndio kinaumba. Jitamkie mazuri kila unapoamka. Mshukuru Mungu, umwambie Mungu, nashukuru kwa sababu wewe ni mwema. Naamini nimekuja kusoma na umeniandalia division 1 nzuri. Nataka nzuri kwa ajili ya mapenzi yako. Kinywa chako kiseme, uongee. Mungu akasema. Ye, tabia ya Mungu yeye ni kusema. Usiposema tatizo lako linaongezeka. Sema, sema tukusaidie. Sema, jifunze kusema. Usiposema Mungu, ili uwashinde watesi wako, lazima ujifunze kusema. Naongea, mwanangu naumwa, napitia changamoto moja kwa moja. 1 2 3. Bwana sikiliza, pasa sikiliza, kuna mwalimu mmoja ananizingua. Yaani unakuta mwanafunzi hapa anahangaika akikutana na huyo mwalimu, yeye kila siku akikutana naye ni adhabu. Nini adhabu? Yaani hata ukijifanya mtakatifu kiasi gani utaingia kwenye 18 za yule mwalimu. Sema usaidiwe. Ni pepo limesimama, ni mwalimu. Pepo limesimama linakusubiria. Kwa hiyo ili washinde watesi wako kuna kusema. Unaamka usiku, unamwambia Mungu naenda kusoma, ninaamini sitasoma bure. Kuna kitu nitaingiza katika jina la Yesu. Amen. Unaenda. Mungu unaanza kujitamkia wewe. Mungu nataka wana. Jitamkie. Tamka mambo mazuri, tamka. Mpaka siku ya mwisho jitamkie mambo mazuri. Lakini sasa tatizo